Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo, picha zake zinazidi kuwa nyingi ambazo anaziposti hapa, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Kuna hii picha ambayo kaiposti huko akiwa anasikiliza wimbo. Ngoma inaitwa You My Everything. Hapa ni Sexyy Red na Drake. Lakini pia kuna hii ngoma ambayo ni ya Adekunle Gold na Patoranking, ngoma inaitwa Pretty Girl. Duh, tali kweli kweli. Haya bwana. Huyo ni Hamisa Mobetto.
Wanna break your back
Pretty Girl.
on the dance hall.
Alafu hapa kutoka kaja kaandika kwamba looks and everything but I have them just in case. Looks and everything but I have them just in case. Kwamba bwana anaweza akawa si ana kila kitu, lakini vyote ambavyo anavitaka ni kama yuko, yani anaweza akawa, kwa kifupi tunasema kwamba anaweza ukamuona kama hana kila kitu, anaweza akawa hana kila kitu lakini ni kama anavyo kwa sababu muda wowote akivitaka basi anavipata. Kwa kifupi tunaweza tukasema hivyo kwamba unaweza ukamuona Hamisa Mobetto si hana kila kitu lakini ni kama tu anavyo kwa sababu muda wowote chochote ambacho anakitaka basi anaweza akakipata. So baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameposti hiyo picha, huyu akaja akasema kumbe pekee kilichomfanya Aziz, kiumbe pekee kilichomfanya Aziz Ki kubaki Yanga, Hamisa Mobetto. Yakaja akasema my favorite ever. Yakaja akasema mama fantasy. Kwa sababu kwamba naona umefurahia sana Aziz Ki kuingia mjini mama tamba. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema huyu ndo ana ujazo, huyu ndo ana ujauzito wa Aziz Ki. Ila anasema kwamba ila Jean Charles yupo kwa ajili yako msimu huu, msimu ujao. Sasa kwamba na Ki na Aziz Ki amerudi, anasema leo ni mazagamuana tu. Yakaja akasema kwamba my baby Hamisa Mobetto, I love you so much. Kwa sababu kwamba pretty girl, kama unasumbuliwa na asthma, chukua mziwaziwa pamoja na mizizi yake, chemsha kwenye chungu, kisha huo unakunywa hii ni mils 100 mara tatu kwa siku kwa mwezi mzima. Baada ya hapo itaisha kabisa. Kufahamu zaidi soma kwenye post huko. Okay. Yakaja akasema kwamba yes girl, I love you so much. Hamisa Mobetto, you are the best. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mobetto, wewe kweli ni kiboko yao. Hamisa Mobetto, wewe kweli ni kiboko yao. Anasema kwamba nyoshe mpaka wakuelewe. Akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba kama upo single siangalie status zangu, okay. Kwa sababu kwamba ila una roho ngumu kudadadadeki, kula denda na Aziz Ki kwa kile kidonda mdomoni. Akaja akasema kwamba he jamani. Akaja akasema pia kwamba anasemaje Beyonce wa Bongo, kwa sababu kwamba habari kwa wale ambao hamjaona connection ya mdada wa Yanga. Akaja akasema pretty girl. Akaja akasema pia kwamba tutajenga kweli kwa mwendo huu Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba this is made in Tanzania. Akaja akasema pia kwamba ungetokelezea sana kwenye zile scenes za Kikorea. Huyu akaja akasema omalichambua, omalichambua ojuju. Akaja akasema kwamba pretty girl my crush. Kwa sababu kwamba uzuri sijaoa na sina uzuri sijaoa na sina mtu. Akaja akasema kwamba thanks kaka. Akaja akasema pole kwa uzuri bi mzuri wangu, kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kama unampenda Hamisa gonga like hapa. Huyo akaja akasema pia kwamba humble girl.
Huyu akaja akasema love you so much, you are so beautiful my friend, pretty girl indeed. Huyu akaja akasema kwamba haituhusu sisi wanaume sio. Huyu akaja akasema pia kwamba unajipenda na haupiki mafuta. Okay, unajipenda tena upiki mafuta yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo mpenzi, na huyu akaja akasema beautiful girl. Huyu akaja akasema kwamba ushamuona Azizi sasa hivi anajiposti. Kwamba ushamuona Azizi sasa hivi unaanza kujiposti. Okay. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo wananchi, kwamba mrembo wa nchi alafu humo kwenye warembo duniani wa dunia. Kwamba Hamisa ni mrembo wa nchi, mrembo wa nchi alafu yumo pia kwenye warembo wa dunia. Ni miongoni mwa watu ambao kwa mujibu wa huyu anasema wako kwenye urembo wa dunia. Kwa sababu kwamba Hamisa anajivunia kupiga pesa kupitia okay. Huyu akaja akasema pia kwamba wale wanaopenda kusoma vitabu karibuni sana. Okay. Huyu akaja akasema kwamba yani Pacome, Chama, Aziz Ki, Maxi Dube wote wanachezea timu moja. I say likes za uongozi ziwekwe hapa nyingi sana kwa heshima ya rais, kwa heshima ya rais wa Yanga. Kwa sababu kwamba my beautiful sexy. Hii akaja akasema pia kwamba asante Hamisa Mobetto kwa kumbakiza mafunguo. Eti Aziz Ki wanamuita mafunguo, Azizi mafunguo. So wanamshukuru Hamisa Mobetto kwa kuweza kumbakiza Aziz Ki. Huyu akaja akasema Hamisa, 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 nimekuita mara tatu dada yangu, tunakushukuru sana sisi wanayanga. Tunajua hela hujatoa, lakini wewe umechangia kubaki kwa brother Aziz Ki. Da, umenifanya hadi niazime simu, niingie Insta, ni like picha zako zote. Ubarikiwa sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba wakati wa Mungu huwa ni wakati sahihi sana. Anasema kwamba huu ni wakati wako, acha ulimwengu ukujue wewe ni nani. Akaja akasema kwamba eti wanasema mimi ndio handsome Tanzania nzima, hivi ni kweli? Haya bwana, akaja akasema kwamba we make things different. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba bawasiri ni nini? Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba more life more blessings. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba Nigerian girl, asante, kazi nzuri Aziz Ki kabaki. Kwa sababu kwamba ulikuwa na umri gani ulipogundua kuwa Aziz Ki amelike hii picha? Haya bwana, ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.